Badala ya kufikiria kuhusu kuongeza ukubwa wa maumbile, fikiria kuhusu kuongeza stamina katika tendo la ndoa. Kinachomata kwenye tendo la ndoa sio ukubwa au udogo wa maumbile. Kinachomata ni kuwa na ubora au kuwa na uimara katika performance ya tendo la ndoa. Hata kama ungekuwa na maumbile madogo, kama unaweza kuyatumia vizuri, unaweza kufurahia tendo la ndoa na hata mwenzako naye akafika mshindo na wote mkafurahia tendo. Na unaweza kuwa na maumbile makubwa na bado ukashindwa kuyatumia, yakawa hayana nguvu kiasi kwamba utashindwa hata kufurahia tendo la ndoa na mwenzako naye akashindwa hata kufika mshindo. Kwa hiyo focus zaidi na kuboresha mfumo wako wa uzazi, uwe imara, uwe na stamina, uweze kuperform vizuri kwenye tendo la ndoa. Jifunze kuyatumia hayo maumbile yako madogo, unaweza kumfikisha vizuri kabisa mwenzako kileleni.